Na miradi hii imekuwa ikianzia kuanzia kumwangalia mtoto akiwa mdogo kutangia kuzaliwa kwake, lakini mradi huu pia unaweza ukaelekea katika masuala ya elimu jumuishi katika shule ya msingi. Lakini haikuishia hapo, mradi huu umeenda mpaka katika masuala ya livelihood kwa vijana, katika kuwawezesha vijana. Hivyo kupitia Sense International tunafadhiliwa na kisiwa cha Faroe pamoja na Hodge Foundation. Kwa kupitia ufadhili huo iliweza kuanzisha mradi huu hapa Sabasaba ambao unaitwa kuwawezesha vijana wenye ulemavu kwa kuwapa mafunzo ya ufundi stadi ambayo mwisho wa siku yatawezesha wao katika kujipatia ajira, aidha kwa kuajiriwa ama kwa kujiajiri wenyewe. Na kwa kupitia hivyo tunafanya maisha endelevu kwa vijana wetu. Na kwa kupitia hiyo assessment ambayo iliweza kufanya na watu kutoka ESLAC na watu wengine ambao tuliweza kualika kutoka Tumaini Viziwi, tuliweza kuweza kutambua aina mbalimbali za ulemavu ulioko hapa, ili mwisho wa siku basi tuweze kugawa vifaa saidizi kutokana na mahitaji yao. Kwa hivyo kutokana na hiyo assessment tuliweza kupata wanafunzi ambao wenye uhitaji wa hearing aids, kifaa cha usikivu, lakini pia kuna wanafunzi ambao wana uhitaji wa magnifier, kifaa cha kukuza maandishi kutokana na ulemavu ambao tunaita ni uoni hafifu. Lakini pia baada ya assessment hiyo tuliweza kupata wanafunzi wenye uhitaji wa kiti mwendo, na hivyo navyo tumeweza kuvileta. Lakini pia kuna wanafunzi mbalimbali na ambapo nisingetaja karibia wote ambao ningeweza kuwataja, lakini kutokana na hiyo assessment imeweza kutusaidia kuweza kununua vifaa kutokana na mahitaji yao. Sense International ipo kipaumbele sana na uziwi kutoona. Ni kitu ambacho watu wengi hawakifikiri na ni shirika ambalo pekee linafanya kazi ya uziwi kutoona, kuangalia watoto, vijana katika swala la uziwi kutoona. Lakini kutokana na ulemavu mbalimbali tumetoka nje pia na kuweza kufanya kazi nyingine za kutambua walemavu wengine. Kwa hiyo basi kwa kupitia shirika la Sense International na kwa kupitia wafadhili wetu ambao ni Faroe Island, yani kisiwa cha Faroe pamoja na Hodge Foundation, tumeweza siku ya leo kuweza kuleta vifaa saidizi kutokana na assessment tulioifanya, na siku ya leo ni siku maalum ambayo kwa kupitia dawati la jinsia tumeweza na sisi kuungana katika kuwasaidia vijana wetu, sio tu kwa kuwapa tu elimu ambayo inahusiana na masuala ya jinsia, lakini pia kuweza kuwapa vifaa. Na kwa namna hiyo ninashukuru sana mkuu wa chuo, ninashukuru sana serikali kwa ushirikiano, ninashukuru sana walimu kwa muda wote ambao wa mafunzo walioyapata na kuweza kuyatumia darasani. Ninasema asante. Tanzania oye!